Kila siku iendayo kwa Mungu kuna binadamu wanazaliwa na kuna binadamu wanapoteza maisha. Sasa hao wanaopoteza maisha sijui wanakwenda wapi, maana tuliambiwa kuwa kuna njia mbili unapofariki, mbinguni au kuzimu. Sasa haya yote yanatokea wapi kama ni kweli hao wanaofariki wanakwenda katika njia hizo mbili? Sasa katika video hii tumekuletea matukio matano yaliyowahi kunaswa na CCTV kamera na mengine yalinaswa na kamera za kwenye simu. Kama wewe una matatizo ya presha na magonjwa ya moyo, basi usitazame video hii maana haikuhusu. Usije kusema Wild Zone Media hawajakwambia. UMEONYWA. CCTV kamera hii ilinasa vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa vinatendeka sehemu hiyo, maana hakukuwa kuna mtu aliyekuwa anaonekana anasogeza vitu hivyo, bali viti hivyo vilikuwa vinasogea vyenyewe, mara mdoli uanze kucheza wenyewe. Sasa sijui ni nini hicho. Je, hilo lilikuwa ni jini toto au inakuwaje? Maana ilionekana kuwa likichezea mdoli huo kwa muda mrefu na sisi tukashindwa kuelewa, na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe ili tuone maoni yako hapo chini ya video hii. Kuna kijana mmoja aliyekuwa akiendesha gari, alipofika msituni mara ghafla akaona kiumbe cha ajabu kikiwa mbele yake. Alipochukua simu yake aanze kukirekodi, mara bahati mbaya hakukiona tena, na ndipo aliposhuka kwenye gari akaanza kukifuatilia kilipokwenda. Alipofika mbele akaona kinatoka upande mmoja kinaenda upande mwingine. Alipogeuza simu yake na kurudi tena akaona kikimfuata kikiwa kinakimbia kwa spidi ya hali ya juu.
All right, going randonauting, and it took us to this shady park in the middle of nowhere, so let's see what we find. All we see so far is like trees, a bridge. I think we have to go over this bridge, and our location's a little down there. What the fuck? Oh, what the fuck? Should we keep going? What the fuck? Oh my god, is she following us?
Mpaka leo hii hatujui ni nini kilimkuta binti huyo, maana ilionekana jini lile lilipokuwa linakuja simu ikazima ghafla. Kuna kijana mmoja aliyekuwa akatulia chumbani kwake huku akiwa anacheza game kwenye simu yake, na ndipo rafiki yake akaja anamrekodi na simu yake. Bahati mbaya wakasikia kitu cha ajabu kikiwa juu yao. Walipoangalia wakaona jini, na kurudi tena walipoangalia tena hawakukiona. Sasa sijui ni jini, mzimu au ni nini kile.
டேய் என்னடா பண்ற?
டேய் பாஸ்வேர்ட் சொல்றா.
யார்? ஏய் என் ஃபோன் நோண்டாதடா, சார்ஜ் இல்லடா, வச்சு தொலைடா.
டேய் அப்படிதான் நான் நோண்டுவேன். பாஸ்வேர்ட் சொல்றியா இல்லையா?
பாஸ்வேர்ட்லாம் சொல்ல முடியாதுடா, வச்சு தொலைடா முத.
அப்புறம் பாத்துக்க, செல்லை தூக்கி உடச்சு எறிஞ்சிருவேன். பாஸ்வேர்ட் சொல்றியா இல்லையா?
டேய் வச்சு தொலைடா முத, அப்புறம் மாத்துடா. அவன் வீடியோ எடுத்து யூடியூப்ல போட்டு விட்டுறேன்.
வீடியோலாம் எடுக்காதடா. டேய் போடா.
டேய் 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 டேய்.
Angalia vizuri, kwa upande wetu tukasema ule ni mzimu. Sasa sijui na wewe unasemaje, ni aina gani la jini hilo?
Hii ni kutoka huko India. Kuna CCTV kamera iliyokuwa imetegwa kwenye bembea za watoto. Mara ghafla ikaonekana bembea hizo zikiwa zinabembea zenyewe usiku wa manane. Mara ghafla kwa mbele akatokea jini akajionyesha hadharani akiwa anatoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Ghafla kwa mbele likatokea jini. Inaonekana sehemu hiyo kulikuwa kuna majini mengi, lakini majini hayo yalikuwa hayaonekani kwa macho. Hawa wanajulikana kama wawindaji wa mizimu. Inapofika usiku wa manane, kama kawaida yao, wanaenda kutafuta majini. Walipoingia katika jengo moja, mara ghafla wakakuta kuna mlango mmoja ukiwa unajibamiza wenyewe bila mtu yoyote kuonekana, na ndipo wakaanza kufuatilia kitendo hiko kinatokea wapi, lakini hawakufanikiwa chochote. Kwa upande wetu tukasema labda ni yale majini yasiyoonekana, lakini yalikuwa yanawasumbua watu hao kwa sababu ya wanayapigia makelele. Sasa sijui na wewe unasemaje kwa upande wako hapo kwenye comment. Je, kama ni wewe unakuta mlango unajibamiza tu bila mtu yeyote kuonekana, sijui ungefanyaje? Huyo anajulikana kama samaki mwenye umeme, kwa kitaalamu wanamuita electric eel. Ni bora kuwa muoga kuliko kujifanya shujaa halafu hamna chochote. Kwa leo naomba tuishe hapa. Kama ni mara kwanza yako kutembelea katika chaneli hii, cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayojitokeza hapo pembeni ili usipitwe na video zetu pindi tutakapoziweka. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.